Wanaotambulika katika viwanja hivi, wengine wa pembeni pembeni kule hatuwahitaji, tafadhali
Leo ndo siku ya uvumbuzi wa mashindano ya Zuberi Cup, na kama unavyoona kuna maandalizi ya kutosha yanaendelea, na tunaanza na mechi ya ufunguzi.
tu Good life, maisha mazuri.
Kama mnavyoona vijana tayari wameshajipanga, wako tayari na mechi ya ufunguzi, na mazingira yanaonekana kwamba ni ya tofauti ukilinganisha na miaka mingine.
Ukihitaji maisha mazuri, basi utatumia Good Life, kinywaji ambacho kina ubora na viwango vya kimataifa, vingine vingine utakiwa.
Angalia mandhari, angalia upangaji, angalia mabango, angalia upande ule tuna benchi la
Hakikisha afya yako, pata maisha mazuri kupitia Good Life. Lakini pia mitandao tunao Vodacom na huduma bora zenye viwango vya kimataifa, hii haijawahi kugoma.
kukaa viongozi, wachezaji, marefa, na upande kule pia tuna eneo ambalo wadhamini wetu wako upande ule.
Kwa tuendelee basi, tuendelee kutumia Vodacom kwa maisha bora ya Mtanzania na mawasiliano mazuri kila pande zote za Tanzania na nje ya nchi.
Upande ule utakutana na mabanda kadhaa ikiwemo bango la Azania Bank, bango la Vodacom na bango la Good Life.
Lakini tuna Azania Benki.
Na upande huu ndio upande ambao sisi sasa tutawakaribisha wageni wetu rasmi, ambapo mgeni rasmi atakuja leo na kutufungulia.
Ukihitaji kufungua akaunti yako ya uhakika na huduma za kibenki za uhakika, utawaona Azania Benki. Huduma za uhakika za kibenki waone Azania Benki ambao wako hapa.
Tuanze sasa michuano hii mikubwa kabisa, mashindano ya Zuberi Cup ambayo inapigwa kwa mwezi huu wa 7 na wa 8 mfululizo bila kupumzika.
Usisahau basi mambo anakwenda kuanza namna hii.
Basi tunawakaribisha wote leo, muda ndo huu, karibu. Baada ya mechi ya ufunguzi, basi tutaona vitu vingine vizuri kama vile shindano la kukimbiza kuku.
Oi, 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 tuko pamoja, tuko pamoja, mwana mwana, tunamwona mwana sana sana sana.
Kama unahisi uko vizuri, unaweza ukakimbiza kuku na ukampata, basi njoo unaondoka na kuku na pesa.
Haisi pangaishe.
Karibu sana.
Baba, tuko pamoja.
Moja na mbili kisha kwamba walimu na kwa usawa. Wakati niombe timu zote bila kusahau namba 2 punda la jezi namba 3 mgongoni Moses Mateo, namba 3 jezi namba 12 mgongoni Varane Dizo, jezi namba 5.
Ni mategemeo yetu kwamba ninyi sasa hivi mnaitangaza Moshi na kuifanya manispaa ya Moshi kuwa mbegu mpya ya kwenda kuwa na timu kubwa, kwa sababu huu mchezo mnaofanya ndiyo michezo ambayo sasa hivi inayokwenda kuitangaza manispaa yetu. Zuberi Cup, ninyi tunategemea kuwa mtaleta ushindani na mwanzo wenu utakuwa ni mzuri kuijenga Moshi na mafanikio yenu yatakwenda kitaifa. Nia yetu kwenu ni kuhakikisha kwamba mnacheza mchezo wenye kuleta upendo, mchezo ambao hautakuwa na vurugu ya aina yoyote. Ninyi ni mabalozi siku ya leo.
Mrakibu wa polisi Michael Msebene, lakini ndiye mtendaji mkuu wa timu ya polisi Tanzania. Mimi niwashukuru viongozi wote ambao nimeambatana pamoja nao mahali hapa, lakini nimshukuru zaidi aliyeandaa mashindano haya Mheshimiwa Meya, mashindano haya ya Zuberi Cup. Sisi kama Polisi Tanzania tunaamini kwa maana kwamba hapa ndipo ambapo penye vipaji vitakavyokwenda kucheza timu ya Polisi Tanzania ambayo iko katika mkoa wa Kilimanjaro hususani Moshi mjini. Ninaamini kabisa ya kwamba tutatumia mashindano haya vizuri, na sisi tupo, skauti ya technical bench ya Polisi Tanzania ipo, itashiriki michezo yote kuona kwamba wale wanaostahili hususani wachezaji bora wa michezo hiyo wanakuja kuungana nasi kwa ajili ya guruma michezo kwa mkoa, kwa wilaya yetu kusonga mbele. Niwatakie mchezo mwema, fair play kwenu, kila la heri.
Achukua. Asante. Hapo hapo.
Yes. Mwalimu Jafet Mpemba, Mwalimu Jafet Mpembe. Tukumbuke pia katika uwanja huu tumempoteza mzee wetu Idi Mamuku Nyangasa, na tungeomba kwa heshima na taadhima tuweze kumfanyia ibada walau hata sekunde mbili ili kuweza kumfanyia heshima kubwa mzee wetu Mamuku ambaye ametangulia mbele. Mchezaji huyu wa timu ya Eagle na jezi namba 9 Magesa, jezi namba 10 mchezaji huyu wa timu ya Eagle na jezi namba 9 Magesa, jezi namba 10 Mendi, jezi namba 30 Dembele Akram Shemte Wise, jezi namba 14 Umtiti, jezi namba 4 na Isa jezi namba 9. Hawa ni upande wa Green Eagle, lakini upande wa Kilimanjaro Big Star waliovalia jezi za blue bahari yupo golini Juma Mbotakoi, majina ya Wajaluo haya. Ali Ismaili jezi namba 6, Rama sita wetu ukiwa umeanza. Haya sasa ni upande wa vijana, pigwa tackle nzuri kabisa.
Kwa kweli watu wamehamasika na mashindano haya.
TFF ambaye naye yuko hapa kushuhudia mtanange ya Zuberi Cup inayoendelea katika uwanja wa Railway.
Nafikiri itakuwa ni fursa kubwa kwa vijana, kwa sababu kama unavyoona kwamba dirisha la usajili limefunguliwa katika ligi zetu zote tatu, kwa maana tuna ligi ya First League, tuna Championship na ligi kuu.
Pigwa ndefu sasa, Mau
Kwa maana hiyo naamini kwamba kuna baadhi ya watu hapo kwa ajili ya kuangalia vipaji.
anambaa pale, bado wanao mali vijana wa timu hii ya Big Star.
Sasa hii itakuwa fursa kwa wachezaji hawa kwa kutumia mashindano haya kuweza kujitangaza na hatimaye tuweze kuwapata wachezaji wengi katika hizo ligi zetu. Nafurahi kusikia kwamba mmoja wa watu ambao mashindano yamewatoa kina Chobwedo, kina Selemani Mwalimu.
Mchezaji mmoja yuko chini, lakini kuna mtu mmoja alitafuta ajali hapa, anasema anataka kuja kukimbiza kuku Musa Hoza ama Bula
Kwa hiyo tunaona jinsi gani mashindano haya yalivyokuwa yana chachu na yalivyokuwa mazuri kwa labda bodi ya ligi ya kumsupport hasa huyu ambaye anaonyesha
anataka kuja kukimbiza kuku, anataka kutusababishia sisi tumkimbize KCMC.
watoto. Yes. Kwa sababu tumefika na tumepata mwaliko huu, basi talifikisha huko katika ngazi za juu kuona namna gani tutakaa na huyu mwandaaji kuona jinsi gani tunaweza kumsapoti katika kile ambacho sisi tunatakiwa kukifanya hicho.
Naambiwa kuna interview inafanyika hapo, nitulie kidogo, na mimi nachamba koo hapa kwa kinywaji bora kilicholetwa na Benito, wakati Rama Kitumbo naye akiwa kinywaji bora kilicholetwa na Boni Benja.
Nini wito wako? Wito wangu, wadau wajitokeze kwa wingi katika kusapoti mashindano haya ili yaweze kuwa bora zaidi na zaidi. Asante sana.
Watu wakae kwa juu kidogo. Sasa mkishakaa kwa juu mkiwa mna viroli si jamaa tawaona.
Watu si wanamalizia korongoni. Mambo yote korongoni. Sasa Josi. Wewe kamanda huyu hapa Josi. Nenda na brother.
Leo ni 20 nitakuona. Naweka kitu hapo. Jamani mimi ni mtu maarufu sana kumbe.